Lakini kwa namna ya pekee kabisa napenda kumpongeza rais wetu kwa jinsi anavyotuongoza na maelekezo yake mara kwa mara, Mama Samia Suluhu, makamu wa rais, jinsi anavyosaidia katika kuongoza, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zinazowakabili hawa wawekezaji wetu ili waweze kufanya biashara zao vizuri kwa kuondoa vikwazo na kuweka mazingira wezeshi. Moja ya mazingira wezeshi ambayo yamefanyika kwa upande wa hawa wenye viwanda vya samaki, kwa hawa wenye viwanda ni kwamba katika changamoto ambayo imekuwa ikiwasumbua mojawapo ni kuwa na huduma za uhifadhi wa mazao ya samaki. Ukifuatilia sasa hivi ni kwamba hapa baada ya kuwekeza tunazo sehemu za baridi, yani cold rooms zipatazo 12 zenye uwezo wa kuwekeza mpaka tani 1,300. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho hakikuwahi kutokea. Kwa hiyo samaki wanaweza kukusanywa baada ya kuongezwa thamani wakakaa katika huduma hii wakati wakisubiri ndege iweze kuondoka. Japo sisi tunapenda kwamba samaki waondoke mapema ili wale tunaowapelekea wapate wakiwa fresh kama ambavyo wanapenda kula samaki walio fresh. Lakini vile vile niseme tu kwamba Watanzania sasa tumedhamiria kuona kwamba tunajipanga kimkakati, tunatumia kila aina ya fursa kwa wakati wa aina yoyote ile, uwe ni wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Sasa hivi tuna huu ugonjwa wa korona, hatuwezi kukaa tukajifungia tunalia peke yake wakati tunajua kwamba hali halisi ya maisha yetu ni mbaya na inazidi kuteketea kwa sababu ya kujibana. Tumeamua kuchukua tahadhari zote za muhimu kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu wa korona, lakini wakati huo kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo katika shughuli inayofanyika hapa leo, mimi naona kwamba kwa upande wa viwanda vya samaki ambavyo viko takriban viwanda 20 kwa hapa Mwanza vinavyofanya kazi viwanda 17. Hivyo viwanda vitakuwa sasa vina uhai, uhai endelevu, kwa sababu umepata sasa soko la uhakika, umepata usafiri wa uhakika, na haya ndio malengo ya serikali katika kuhakikisha inajenga mazingira wezeshi kwa hawa wawekezaji na wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania popote walipo, jaribu kufanya kila unachoweza kufanya. Hakikisha unatimiza masharti yale ya kuishi kwa kujilinda, lakini wakati huo kutumia fursa ya kuwa na rais madhubuti anayejua ni namna gani asaidie wananchi wake, hasa wale wa kipato cha chini, kuhakikisha kwamba wanapata maisha yao ya kila siku. Tumuunge mkono, tuzalishe, lakini wakati huo tuchukue tahadhari. Tukishachukua tahadhari zetu wote sisi tutakuwa salama na kazi zetu zitaendelea kuwepo. Tuendelee kuhakikisha tunajenga mazingira ya mahusiano mema kati ya nchi na nchi, kati ya nchi yetu Tanzania na dunia kwa ujumla, ili tuweze kuendelea kuwa wamoja, lakini tuweze kushirikiana katika masoko yanayopatikana hapa nchini. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba samaki wa Tanzania hususan sangara au Nile perch pamoja na sato na wengine wengi ni watamu sana. Hakika ni wakati sasa wa dunia kuwafahamu samaki hawa na kuweza kuwafaidi, kuweza na wenyewe kufaidika, kwa sababu Mungu ameumba fursa tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, lakini zote hizi ni zetu. Kwa hiyo niwaombe hawa wateja wetu kokote kule walipo, kwanza nawashukuru kwa kuthamini bidhaa za Tanzania ikiwemo samaki, lakini pia kwa kuamua kufanya kazi na Tanzania. Sisi tupo nao bega kwa bega, tunawapenda, tunawaheshimu na karibu sana kufanya biashara na Tanzania. Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza. Tanzania ni watu wema wa kufanya nao biashara. Tanzania ni watu wapendwa na ni watu watulivu, watu walimu na watu waadilifu. Karibu sana Tanzania.